38 umefanyika hivi juzi wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, na hapa Tanzania tukawakilishwa na Mama Samia Suluhu Hassan akimwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na tukapata nafasi ya kuwa makamu mwenyekiti. Hapa studio naye Abbas Mwalimu, mchambuzi wa masuala haya ya kisiasa na kidiplomasia. Karibu sana Abbas.
Asante sana.
SADC hivi ni nini? Swali moja la kawaida sana ambalo linaweza kuwa gumu pia.
Ni kweli. Kwa Kiswahili ni Jumuiya ya Muungano wa Nchi za Kusini mwa Afrika ambayo ilianzishwa mwaka 1992, na jumuiya hii ama muungano huu una nchi 15, ambapo ukiangalia katika takwimu una takriban kilomita za mraba, kwa maana lile eneo la nchi zote hizo nafikia 554,000 na nukta kadhaa kilomita square. Kwa hiyo ni sio eneo dogo, ni kubwa kwa maana ya kwamba nchi 15.
Ni kubwa. Nchi 15. Komoro imetajwa kuingia rasmi katika SADC katika mkutano huu.
Ndio.
Imefanya 15 au sasa inakuwa 16?
Kama itaingia Komoro maana yake inaweza ikafanya 16, lakini kwa takwimu zilizopo sasa 15.
Sielewi. 15.
Kwa hiyo na kikubwa kwenye kuingia nchi pia kuna vigezo, sio kwamba nchi inaweza ikaingia. Kuna swala la kwanza linaloangaliwa ni hali ya usalama, kama vile ambavyo Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa wanapotaka kuingiza nchi katika mfumo wa UN, Umoja wa Mataifa, nchi inapotaka kuingizwa kwenye ule Umoja wa Mataifa ni lazima wanaoidhinisha ni Baraza la Usalama. Kwa hiyo hata huku kwetu pia kuna kwa sababu hii SADC ina taasisi 8. Kwa hiyo taasisi mojawapo ndio inaweza ikatathmini, ambayo inahusiana zaidi na masuala ya kiusalama, kuangalia kwamba nchi je, imeimarika vipi kiusalama, kwa sababu msije mkampokea mwanachama ambaye sasa akaja kuwaletea changamoto za kiusalama.
Kumbe mamluki.
Kwa hiyo nafikiri inawezekana wakawa wametathmini na kuona kwamba wanastahili kuwa sehemu sasa ya SADC.
Mkutano wa 38 umefanyika huko Windhoek. Wakati fulani unaweza ukaitaja kama Windhoek, Namibia. Yaani neno la Kijerumani Windhoek na Namibia.
Kijerumani.
Na huu ni mkutano wa 38 na tunataraji mwakani huo mkutano wa 39 ambapo Tanzania itakuwa mwenyekiti. Kuwa ndani ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika kama nchi kuna faida gani? Nchi 15 tu hizi.
Kimsingi kwanza kuwa ndani ya jumuiya, kinachokufanya uwe katika jumuiya ni yale malengo. Ukiangalia malengo ya SADC, mojawapo ni kuanikiza uchumi kwa eneo hili lote la kusini mwa Afrika, kuondoa umaskini, hilo lilikuwa ni lengo mojawapo, lakini pia kuimarisha ulinzi na usalama katika nchi za kusini mwa Afrika, kwa sababu kwa asilimia kubwa ndizo nchi ambazo zimekuwa na changamoto ya usalama. Ukiangalia Kongo, ukiangalia Rwanda, Burundi, ukitazama Lesotho kipindi fulani, Zimbabwe yenyewe, kwa unaweza ukaona kwamba haya ni malengo ambayo yapo kwenye hii SADC. Kwa hiyo Tanzania inaweza ikanufaika kwa kupitia SADC kwa maana ya haya malengo yakiwa yanatimia, maana yake biashara baina ya hizi nchi inaweza kukua. Na kwa takwimu za mwaka 2016 inaonyesha eneo zima la SADC limeagiza kwa jumla ya takriban uagizaji wa bidhaa kutoka nchi nyingine au duniani kwa ujumla takriban dola za Marekani milioni 192, na yenyewe imenunua tuseme kuagiza na kuexport na kuimport kwa lugha ya Kiswahili, yenyewe imepeleka nje, imesafirisha bidhaa kwa takriban dola milioni 176. Kwa hiyo unaweza ukaona bado ni eneo ambalo lina fursa kama Tanzania tukilitumia vizuri, kwa sababu kikubwa kinachoangaliwa hapa ni namna gani nchi zinatumia nafasi yake katika jumuiya hii. Na ukiangalia South Africa ndio inaonekana ama kwa lugha ya Kiswahili Afrika Kusini inanufaika sana, kwa sababu yenyewe hata pato lake ni 60% ya pato lote ambalo katika hizi nchi za SADC. Kwa hiyo Tanzania inaweza ikanufaika vipi? Tanzania inaweza ikanufaika kwa kuangalia katika SADC ni nchi gani ambazo zina kwanza uchumi wake unakuwa kwa kasi zaidi, kama tunavyoona nchi ya Afrika Kusini, ingawa hapa katikati imekuwa na changamoto pia, Lakini pia kwa kuangalia nchi gani zipo imara kiusalama. Na kwa takwimu inaonyesha kwa mfano eneo la tunasema manufacturing, uzalishaji, nchi ya Angola ndio imeonekana ikikua kwa kasi sana, ikifuatiwa na nchi ya Kongo, na Tanzania imeshika nafasi ya tatu kwa asilimia 7.8. Kwa hiyo nafikiri kwa kuangalia hili unaweza ukaona katika SADC ni nchi gani ambazo tunaweza tukawa tumeshikana nazo imara na kuhakikisha uchumi wetu pia unakuwa. Na ndio maana unaona kila kinachotokea Kongo kinaigusa Tanzania, kwa sababu ukiangalia kwanza Kongo yenyewe, ukiacha tu hilo la kukua kwa sekta ya uzalishaji, lakini pia ndio nchi inayoongoza kwa idadi kubwa ya watu, na takriban watu milioni 72 population yake ile, ikifuatiwa na Afrika Kusini. Tanzania ni ya tatu pia katika hilo, ikiwa imechangia kama asilimia 15 ya population nzima ya SADC. Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe kuna nchi katika SADC zikishikiliwa vizuri kupitia huu muungano tunaweza kunufaika vizuri, kwa maana ya Afrika Kusini, Kongo, Angola. Kwa hiyo ni namna gani Tanzania tunaweza tukatumia fursa hii sasa ni kutafuta namna ya kuimarisha mahusiano mema na nchi hizi, ukiacha hizo nyingine pia, kwa maana sio za kuziacha, kama tulivyoona hivi karibuni alivyokuja Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa, Tanzania ilirejea sasa lile tunasema permanent joint commission, ile commission ya kudumu ya pamoja kuangalia namna gani changamoto za kibiashara zilikuwepo ili sasa ziweze kurejewa. Kwa hiyo ni fursa kwa Tanzania endapo tutaitazama kwa jicho chanya zaidi.
Ukiangalia malengo ya SADC yale, unaona yametimia au kuna baadhi ya malengo ambayo bado yana changamoto sana ambayo labda SADC sasa tukiwa kama makamu mwenyekiti tunakwenda kwa mwenyekiti mwakani tunaweza tuka address.
Bado kuna malengo bado, kwa sababu ukiangalia kwa SADC kwa mfano kwenye eneo la kuondoa umaskini, ingawa inaelezwa kwamba umaskini kwa mtu mmoja mmoja umepungua, lakini bado kwa nchi kwa ujumla umekuwa ukikua, na kwa baadhi ya nchi za kusini mwa Afrika. Na licha ya hivyo pia kuna eneo la madeni, na haya kwa namna fulani ndio yanarudisha nyuma harakati za maendeleo, kwa sababu eneo zima la SADC kwa zaidi ya asilimia 40 nchi hizi zinadaiwa madeni, kwa maana ya nchi zote za jumuiya ya SADC. Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe pato la taifa ambalo pato la ghafi lile linalopatikana katika nchi za SADC asilimia kubwa inatumika pia kulipa madeni. Kwa hiyo kiwango cha ukuaji wa pato mpaka sasa hivi kwa takwimu za OECD waliotoa wakishirikiana na SADC ni asilimia 1.4, tofauti na mwaka 2015 ambapo ilikuwa ni asilimia 2.3. Kwa hiyo unaweza ukaona hata pato lenyewe linapungua katika namna ya ukuaji wake. Kwa hiyo hii inatoa tafsiri kwamba bado kuna changamoto, kuna baadhi ya malengo yanakuwa bado hayajafikiwa. Lakini ukiacha hilo pia, kama alivyosema Rais Kagame katika mkutano ule, alieleza kwamba tunapozungumzia maendeleo ya SADC, kwa mfano theme nzima ya mwaka huu ni kwamba kuhakikisha wanaunganisha miundombinu ya kiuchumi pamoja na kuwahusisha vijana ambao ni asilimia 60 katika hii nchi za SADC, kwa idadi nzima ya nchi za SADC. Tunapozungumzia hii population kwa maana idadi ya watu wa milioni 350 kwa kadirio la mwaka 2016, asilimia 60 ni vijana.
Asilimia 60 ni vijana.
Sasa wanahusishwa vipi? Lakini yeye akasema pia kwamba changamoto iliyopo katika nchi za SADC ni hili swala la usalama. Akaitaja nchi ya Kongo, akasema na ni kweli Kongo katika SADC ndio yenye eneo kubwa, ukiacha Kongo, nchi nyingine ya Afrika Kusini na Tanzania ndizo ambazo pia zinaonekana na eneo kubwa pia. Kwa hiyo usalama wa Kongo unaweza ukaathiri maendeleo mazima ya jumuiya hii ya nchi za kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC. Kwa hiyo swala la usalama pia ni changamoto, ingawa nafikiri kwa nchi ya Zimbabwe imeonekana kuimarika kwa sababu baada ya uchaguzi huu kunaonekana kumekuwa shwari kidogo, lakini pia kulikuwa na changamoto Lesotho, na hiyo nchi yenyewe ambayo inataka kuingia mfano ya Komoro ilikuwa na changamoto pia za kiusalama.
Komoro.
Kwa hiyo tatizo la usalama kwa asilimia kubwa linaathiri maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo hizi ndio changamoto nafikiri kwa sasa SADC inakumbana nazo.
Nguvu ya SADC iko wapi? Maana tumekuwa na jumuiya tofauti tofauti, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Kusini mwa Nchi za Afrika SADC. Sawa, lakini bado tunaona kuna hii migogoro. Nguvu ya hizi jumuiya ni nini? Kwa mfano SADC katika kumaliza migogoro.
Hii kweli ni changamoto. Changamoto kwa maana nguvu, unajua bahati mbaya hizi taasisi zinaendeshwa kwa miongozo.
Maana ya charter zile kwa lugha ya Kiingereza, kwa maana kwa Kiswahili tunaweza kusema katiba. Katiba ndio inaweza kutafsiri kunapotokea tatizo la kikatiba ama la uvunjifu wa amani katika nchi, nani anapaswa kwenda kutatua changamoto hiyo. Na hizi zote taasisi hazifanyii maamuzi tu, zinafanya kazi kwa mwongozo wa Umoja wa Mataifa. Kwa maana Umoja wa Mataifa umezipa mamlaka. Ukiangalia ibara ya 51 nafikiri ya UN Charter imezungumzia regional arrangements, kwa maana ya ibara ya 50 imezungumzia regional arrangements kwamba hizi zinaweza zikahusika kwenye kutatua migogoro. Sasa ni nini kinatokea kwenye hili? Hizi organs ambazo zimeteuliwa, zimewekwa katika hizi taasisi, inategemea kwamba kuna organ ndio ambayo imepewa mamlaka hiyo. Sasa inategemea pia yenyewe ina kiwango gani kwa maana ya uwezo wa pesa, uwezo wa vifaa, kwa sababu inapotokea tatizo katika nchi, sio kwamba kwa mfano tuchukulie la Kongo mwaka kipindi kile ambapo tuliona wale M23, ile ilikuwa ni SADC pia waliingia. Watu wengi tunaweza tukafikiri hawakuwepo SADC. SADC iliingia na walifanya mkutano wao, wakaona kuna haja. Kwa hiyo pale ilipotokea hivyo sasa nchi zile wanakubaliana kwamba mimi nitatoa msaada wa pengine askari, mimi nitatoa msaada wa kiufundi. Kwa mfano Afrika Kusini wao walitoa msaada kwenye upande wa teknolojia zaidi. Zimbabwe wao walijikita zaidi kwenye anga, kwa sababu kwa takwimu zinaonyesha Zimbabwe ni miongoni mwa nchi ambazo ziko vizuri katika eneo la anga. Na Tanzania kama wanakumbuka kipindi kile ilikuwa ikiongoza ile kamandi na aliyekuwa mnadhimu mkuu wa jeshi mstaafu Luteni Jenerali James Mwakibolwa ndio aliongoza mapambano yale. Kwa hiyo inapambana, lakini changamoto bado zinabaki pale, kwa sababu kwanza baadhi ya nchi katika SADC zinaonekana zina maslahi katika migogoro inayotokea katika nchi hizo. Kwa mfano tuangalie mgogoro wa Kongo. Kongo changamoto yake ni kwamba baadhi ya kipindi kile ilipotokea mauaji ya kimbari kule Rwanda, na baadhi ya askari walikimbia, inaelezwa kwamba walikimbia wakaenda kujificha Kongo, na wakaungana na baadhi ya askari pia waliokuwa Uganda.
Rwanda, Kongo.
Kwa hiyo wakatengeneza vikundi ambavyo sasa hivi ndio vinaisumbua Kongo. Hiyo ipo, inaelezwa hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe kuna changamoto ambazo zinatokea kwenye nchi nyingine zinaweza kuingia kwenye nchi hizo kama Kongo. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafikiri kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika kama alivyosema Rais Paul Kagame ni wakae waangalie namna gani ya kuimarisha usalama katika nchi za SADC kwa kufuata pia mwongozo wa AU, African Union, kwa sababu African Union mwaka 2010 walitengeneza mkataba mwingine wanasema APSA kwa lugha ya Kiingereza, kwa kifupi kwa Kiingereza, kwa maana ya mkataba ambao umejikita zaidi katika kuangalia namna gani usalama unaimarishwa katika Afrika. Kwa hiyo wakatengeneza kitu kinaitwa African Standby Forces. Kwa mfano hapa Tanzania kwa eneo la SADC nafikiri makao makuu yake yaliyoko pale Msangani Kibaha, na nafikiri yako pale. Kwa hiyo haya ni majeshi ambayo yanatakiwa kufanya, kwa sababu katika migogoro kuna kitu kinaitwa early warning kwa lugha ya Kiingereza, kwa maana ya vile viashiria vya awali. Unapotokea mgogoro katika nchi unaoelekea kutokea vita, kuna viashiria vinakuonesha. Kwa hiyo hii taasisi iliundwa kwa maana hii mkataba ulitengenezwa kwa ajili ya kuweza kutathmini hivi viashiria na kuvichukulia hatua za haraka.
Viashiria.
Kwa hiyo ninafikiri sasa wajikite kwenye kuangalia viashiria ili kutatua migogoro kuliko kuangalia sasa migogoro ikishatokea ndipo watatue.
Kwa hiyo umeshindwa viashiria iliyoshatokea. Kwa hiyo umeshindwa, si ndio?
Ni changamoto, sio kushindwa, tuseme tu ni changamoto.
Mwisho, japo si kwa umuhimu, basi hili swali la ufahamu tu. Tumekuwa makamu mwenyekiti, sio? Mheshimiwa Rais ameteuliwa kuwa makamu mwenyekiti kwa utaratibu wa kawaida wa kupokezana kijiti, uongozi wa mzunguko hivi namna hii.
Ni kweli.
Unapokuwa mwenyekiti wa SADC, kuna upendeleo wowote, kuna advantage yoyote unapata, au ni utaratibu tu tumejiwekea bana, leo wewe kiongozi, mimi kesho basi?
Ni utaratibu, kwa sababu kama nilivyosema, taasisi zote hizi zina miongozo na mwongozo ndio unatoa tafsiri nani atafuata. Kwa kikao kile kinapoitisha, Kwa sababu hii SADC inaendeshwa kwa mzunguko, kwa maana ya kwamba kishakuwa mwenyekiti kwa sasa hivi tunaona huyu wa Namibia ndio ambaye amekuwa mwenyekiti, Dr. Gaetans yule wa Namibia. Baada ya hapo tunatarajia atakuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo ni mzunguko ambao wanapeana nchi, ingawa kuna baadhi ya taasisi zinakuwa na changamoto zake pia. Kwa mfano nikitolea mfano ukiacha huo wa SADC, tukumbuke kulikuwa kuna changamoto hapa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Burundi wakakinzana na Rwanda kwenye kupata spika wa Bunge la Afrika Mashariki. Kwa hiyo inategemea changamoto hizi zinatokana na nini. Kilichoelezwa kwenye mkataba ama katiba inayoongoza taasisi hiyo ndio inaweza ikapelekea kutokea kwa changamoto ama kusitokea kwa changamoto. Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa ni kwa sababu ni mzunguko, basi inaweza tukasema ni upendeleo kwa sababu nafasi yake imekuja kwenye mzunguko, kwa hiyo amependelewa kutokana na mzunguko ule. Kwa hiyo nafikiri ni fursa pia kwa Tanzania kwa sababu kama tulivyosema, theme ya mwaka huu kwa maana ya dhana kuu inayotumika mwaka huu ni kuendeleza miundombinu ya kiuchumi pamoja na kuhakikisha vijana wanakuwa wanajumuishwa katika harakati mbalimbali za maendeleo. Sasa ukiangalia Tanzania sasa hivi inajielekeza huko, na unapozungumzia tuseme mfano uchumi wa viwanda unategemea zaidi miundombinu kwa maana ya barabara, kwa maana ya maji, kwa maana ya umeme. Kwa hiyo sasa ni fursa kwa Tanzania kuangalia eneo hili la nchi za kusini mwa Afrika linaweza likatumika vipi kuhakikisha kwamba uchumi wetu na sisi unakuwa, hasa kwa kuangalia nchi ambazo tunaweza tukanufaika nazo kwa asilimia kubwa. Kwa mfano nchi kama Kongo kama ilivyoelezwa kwenye eneo la uzalishaji ni ya pili kwa maana manufacturing industry. Kwa hiyo tunaweza pia tukajielekeza huko kwa kuangalia namna gani tunaimarisha mahusiano yetu na nchi ya Kongo. Lakini pia Afrika Kusini yenyewe ndio nchi ambayo inabeba asilimia kubwa ya pato ghafi la SADC, asilimia 60 sio asilimia ndogo. Ina maana sisi wengine tunashiriki katika asilimia 40 tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kumbe kuna namna ya kuangalia na tunaweza tukanufaika vipi labda kuvutia wawekezaji wa nchi kama Afrika Kusini, kwa sababu kama alivyosema Rais Kagame kipindi fulani kwamba Africa for Africa, Afrika kwa Afrika. Kumbe inawezekana kabisa kupitia hili tukaangalia namna gani sisi wa Afrika tunaweza tukajinufaisha wenyewe ndani, tofauti na kutegemea mataifa makubwa haya.
Abbas Mwalimu, nikushukuru sana kwa kushiriki nasi asubuhi hii tukiangazia mkutano wa SADC ambao umemalizika, Tanzania ikiwakilishwa na makamu rais Mama Samia Suluhu Hassan na tukawa makamu mwenyekiti wa SADC.
Nashukuru sana pia.
Mwakani mkutano huu utafanyika Tanzania, ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli atapokea kijiti kutoka Namibia kama mwenyekiti wa SADC. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante mtazamaji.